Timu kama ya Simba Sports Club.
Mimi nadhani tuko vizuri, tuna mechi mbili ambayo tulitoka kucheza nyumbani, tuna pointi 4, tutaendelea. Ligi ni marathon. Ukidondoka leo, kesho unahitaji nguvu ya kuendelea. Tuna muda ya kujiandaa na mechi inayokuja tarehe 19. Haitakuwa mechi rahisi kutokana na mpinzani pia, lakini tutajaribu kurekebisha wapi tumekosea leo.
Kutofanikiwa kuwepo katika dakika 90 kwenye mchezo, unahisi zimeweka wepesi kwa wapinzani?
Hapana, timu ina wachezaji wengi. Mimi sidhani kama kutopatikana ndo imesababisha matokeo hayo, imesababisha timu. Hapana, ni bahati mbaya kwenye goli la kwanza ndo imetufanya tutoke kwenye mchezo.
Maumivu ambayo uliyapata ni ya eneo gani na unaendeleaje?
Kama nilivyotoka kusema, maumivu ni Mungu. Unaweza kujiandaa, uko fiti, ukifika uwanjani dakika ya kwanza unaumia. Ni masozi imeachia kidogo kwenye paja. Ndio hivyo maisha mpira.
Maendeleo
Niko vizuri lakini nitaendelea na matibabu, sijui itakuwa siku ngapi. Nitaendelea na daktari kujua kama nahitaji siku ngapi ya mapumziko na matibabu.
imekuumiza kutocheza against Simba?
Yeah, of course. Ni kama bahati mbaya lakini ndio hivyo maisha mpira. Nakumbuka msimu iliyopita sijacheza na Simba hata kipindi nilikuwa Tabora, mechi zote mbili. Na leo pia imetokea, ndo maisha mpira. Labda next time nitacheza.
Kuna kitu special uliandaa kwa ajili yao?
No, tunajiandaa kila mechi kama kawaida, unajiandaa sema of course ukikuja kucheza na timu kubwa una kidogo hiyo nia unataka kabisa, lakini imetokea bahati mbaya, nashukuru Mungu.
Una experience na mpira wa Tanzania, kwa namna ambavyo umeona Simba wamebadilika, wameshaanza kuwa tishio.
Ni timu kubwa, kila mwaka wanajaribu kufanya vizuri. Mimi nadhani watafanya vizuri, wana wachezaji wazuri na wachezaji experience. Nawatakia kila laheri hata kwenye mashindano ya klabu bingwa. Nadhani watafanya vizuri. Timu zote za Tanzania tumeona wamecheza wote walifanya vizuri na wataendelea. Asante.
Asante sana.